السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Namhimidi Allah subhanahu wa ta'ala ambaye hii ni mara ya tatu ameniweka katika msikiti huu. Hii ni mara ya tatu sisi kufika katika msikiti wetu huu, Masjid Amir Tajo rahimahullahu ta'ala wa ghafara Allahu lahu. Na leo ni tarehe 19, yani kuamkia tarehe 19 Rabiul Awwal 1447 Hijriya. Mwezi huu wa Rabiul Awwal mfungo 6 ni mwezi ambao husherekea baadhi ya watu mazazi ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na baadhi wakitaja sira yake, mwenendo wake, na wengine wakitaja haki za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sisi tuliotumia mwezi huu katika baadhi ya masiku yake kutaja haki za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na fadhila alizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mihadhara mitatu, miwili Masjid Sahaba, mmoja Masjid Ridha. Na leo biidhnillah alkarim tutazungumzia fadhila za Allah alizoziweka kwa umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuwa tulishasoma fadhila za Allah alizompa mtume wake Muhammad alayhi salatu wassalam, na kwazo akawa amemfadhilisha juu ya mitume wote na manabii wote. Kwa wale ambao tulikuwa pamoja waliyaona hayo kwa mujibu wa dalili katika Qur'ani na dalili katika Sunna. Vivyo hivyo umma huu ambao ni umma wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala ameukirimu umma huu kwa kuupa neema kubwa kabisa. Ameupa umma huu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam vipawa vitukufu. Asili ya vipawa hivi ambavyo umepewa huu umma na neema ambazo umma huu umepewa na Allah subhanahu wa ta'ala bado ni kukirimiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na lau umma huu usingelikuwa unamfuata mtume huyu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, wasingelipewa vipawa hivi, wasingelipewa karama hizi. Kwa hiyo wamezipewa au wamepewa kwa sababu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala Ameujalia umma huu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni bora zaidi ya umma. Hili hawatofautiani Waislamu wawili kwamba umma wa mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni umma bora uliotolewa kutoka kwa watu wote, ni umma ulioteuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala kama zilivyokuja al-ayat ndani ya Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala ameujalia umma wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama kwamba ni umma alwasata, una alwasatiyya, ni umma ambao ni ashahida, utakaokuja kutoa ushahidi siku ya Kiyama, kama alivyosema subhanahu wa ta'ala, wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhadaa 'ala an-nas. Wakadhalika, na vivyo hivyo, ja'alnakum ummatan wasata, tumekujalieni nyinyi umma wa Muhammadi. Allah anasema tumekujalieni, kuna jaala ya Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi. Ametujalia nini? Ummatan wasata, kwamba ni umma wasata, ay khiyaran udula, umma mbora, kama walivyofasiri baadhi almufassirin, khiyaran udula, umma mbora, khiyara udula, wenye uadilifu. Ndivyo tulivyoujalia umma huu wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini katujalia hivyo? Ili iwe nini? Litakunu shuhadaa ala nnas, ili nyinyi umma wa Muhammad sallallahu alayhi wasallama muje muwe ni mashahidi mtakaokuja kuwashuhudilia watu ya kwamba mitume wao ballaghatuhum risalati rabbihim, wamewafikishia ujumbe kutoka kwa Mola wao. Sisi tumekujaalieni nyinyi umma wa Muhammadi katika mazingira hayo na daraja hilo. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, aya 110 katika surat Ali Imran. Allah anabainisha ubora wa umma huu. Na aya hii kadhalika ya 78 ya suratul Hajj anasema subhanahu wa ta'ala, wajahidu fillahi haqqa jihadi huwa jtabakum wama ja'ala alaykum fid dini min harajin. Wajahidu fillahi haqqa jihadi, pambaneni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, haki ya kupambana kwa ajili ya njia yake. Jitahidini, jahidu fillah, toeni juhudi zenu katika kuwalingania watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa njia mbalimbali, kwa kuwalingania watu, hiyo ni jihad, kuwalingania watu kwenda kwenye njia ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila njia ambayo itawafikisha watu kwa Mola wao subhanahu wa ta'ala. Walinganieni watu kwa nasaha, walinganieni watu kwa taalimi na kufundisha, walinganieni watu kwa kital ikibidi, walinganieni watu kwa kila kile ambacho kwamba kitawafikisha kwake yeye subhanahu wa ta'ala, mawaidha, kukemea, zajri, nahai na mengineyo. Alafu akasema subhanahu wa ta'ala, huwa jtabakum. Hii ni dalili kwamba umma huu umefadhilishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema huwa jtabakum, yeye ndiye ambaye amekukhitarini nyinyi, amewahitari, amewachagua, amewateua kutoka katika watu wengine, akawafanya nyinyi Ni wafuasi wa mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Bila shaka hii ni fadhila kwetu sisi. Hii ni fadhila kwetu sisi kutoka kwake Subhanahu wa Ta'ala. Waonaje ungekuwa ni mfuasi wa Harun au mfuasi wa Dhulkifli au mfuasi wa Shuaib? Si haramu ikiwa umemfuata katika haki na taa, lakini umekosa wewe, umekosa ikhtiyari ya Allah, kutokuwa wewe ni mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah anasema huwa jtabakum, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye amewahitari nyinyi kwenye nini? Lihamli hadha din, amewachagua nyinyi Allah kwa lengo la kuibeba dini hii. Bali wamanna alaikum, sio hilo tu, bali amekuneemesheni subhanahu wa ta'ala kwa kuijalia sharia yenu ni sharia samha. Hawakuwa na sharia kama hii waliotangulia. Sharia yetu ni sharia samha, nyepesi, haina ugumu, haina uzito, bali panapokuja uzito papo hapo huja wepesi. Hii ni neema yake subhanahu wa ta'ala kutujalia sisi kwamba ndiyo wabebaji tulioibeba dini hii, na akatujalia sharia yetu kwamba ni sharia nyepesi. Angalia Bani Israili, toba yao miongoni mwa toba zao, yani mtu akifanya dhambi, mtu akitenda dhambi leo asubuhi akiamka anaangalia kwenye mlango wa nyumba yake, ameandikiwa pale toba yake kwa dhambi na kosa ulilolitenda jana, hukumu yako jikate sikio la kushoto. Kwa kosa na hatia uliyoifanya jana, sharia yake kata pua yako. Waliambiwa hivyo. Soma katika Suratul Baqara, faqtulu anfusakum, toba yao kwamba wao wajiue. Wajiue vipi? Waingizwe kwenye jumba lao, hekalu lao, mwenye nondo, mwenye panga, mwenye sururu, mwenye shoka, wapigane. Atakayetoka salama toba yake hiyo, atakayekufa ndio toba yake hiyo. Kwa hiyo alitoka akavunjika mkono, alhamdulillah. Sharia ngumu kabisa. Ndio maana alipokuja Mtume alayhi salatu wassalam, alikuja kuondoshea Mayahudi, alikuja kuondoshea Manasara ugumu huu wa sheria zao, makorokoro. Yadau anhum israhum wal aghlal allati kanat alayhim. Allah anauambia umma wa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba amewakhitari, kwa maana umma huu ni umma mteule, umeteuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuibeba dini hii, na Allah akauneemesha umma wa mtume wake kwa kuupa sharia nyepesi. Tuliona jana ujuzi, najis ikimwingia Yahudi kwenye nguo yake akate mahala pale, sio kwamba akapafue, la, akate aweke kiraka. Najis imemwingia kwenye ngozi yake, akate mahala hapo, akate ngozi. Naam, imeingiwa na najis. Hawataharishwi na maji. Sisi hatuko hivyo. Sisi akitukojolea kwenye nguo zetu mtoto wa kiume ambaye hali zaidi ya maziwa ya mama yake, tunarashia rashia maji basi.
Hatufui, tunarashia rasha rasha, ila akitukojolea mtoto wa kike hukumu yake ni hukumu nyingine. Bu'ithtu bilhanifiyati as-samha, anasema Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, nimetumwa sambamba na mila ya kumpwekesha Allah katika ibada, nimetumwa kwa sharia iliyo nyepesi. Ndio maana hakuwa akitaka uzito bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na hakuwa akipenda watu wawafanyie watu wengine uzito, hilo la kiuka taratibu za sharia yake. Alipokuja Uthman ibn Abi al-As radhiyallahu anhu kwa Rasul alayhi salatu wassalam, akamwambia ya Rasul Allah ij'alni imama qaumi. Akamwambia idhhab fa anta imamuhum waqtadi bi ad'afihim, lianna mura'at ad-da'if la tadurru al-qawi wa mura'at al-qawi qad tadurru ad-da'if. Nenda Uthman, nenda ukawe ni imamu wao, lakini imamu wewe chunga hali za madhaifu wao, kachunge hali za madhaifu wao, kwa sababu kuchunga hali ya dhaifu haimdhuru asiyekuwa dhaifu, na kuchunga hali ya asiyekuwa dhaifu huenda akadhurika dhaifu. Na sharia yetu ni sharia nyepesi, na ndio maana katika kawaid almashaqqatu tajlibu at-taysir, mazito yanapokuja papo hapo huleta wepesi, papo hapo. Kusali kwa kusimama ni ruknun min arkani salah, tabtulu salatu biduni. Kusali kwa kusimama ni nguzo miongoni mwa nguzo za sala, hubatilika sala kwa kutopatikana kwa nguzo hii. Lakini ikitokea kwamba mmoja wetu hana uwezo huo kwa mazingira aliyokuwa nayo, maridh, mgonjwa, hatumwambii kwamba lazima hii ni nguzo, bila hii hakuna sala. Kwa hiyo limepatikana zito, papo hapo hupatikana wepesi. Swali kwa kukaa, siwezi kwa kukaa, zito kwake pia hilo. Swali kwa kulalia ubavu, siwezi kwa mazingira niliyonayo kusali kwa kulalia ubavu. Swali mustalqia, swali ukiwa umelala chali. Hakuna uzito katika dini. Ndio maana akasema Rasul alayhi salatu wasalam, walan yushadda ahadun hadha ad-din illa ghalabahu, na wala hatoitia uzito dini hii yeyote ila itamshinda, kama ilivyowashinda al-Khawarij. Wameitia uzito hii dini ya Kiislamu, wamekuja na mambo yasiyofaa, wanawakufurisha Waislamu, wanawaua Waislamu, wayadauna ahla al-awthan, na wanawaacha wenye kuabudia mizimu. Tashdid kwa wao si kitu ambacho chapendeza waone mtu kwamba eti amevaa vizuri, ameoga, amejipaka mafuta, Ametana ndevu zake na nywele zake, amevaa hulla, kivazi. Na ndio maana walimstaajabu Abdullah ibn Abbas alipotembelea kule Harura. Ibn Abbas alisema nilioga, nikajipaka mafuta, nikatana nywele, nikavaa kiwalo. Kufika kule anamwambia haya, wama hadhihi alhulla, mbona umependeza namna hii? Yani kwa wao kupendeza, kupaka mafuta ni jambo kwamba wewe kweli ni mtu wa dini, wewe kweli ni mtu wa akhera, wewe si mtu wa dunia dunia, mafuta, ndevu umetana. Akamwambia, kwani kipi cha ajabu kwangu mimi kama kuvaa hivi? Mbona nilimuona Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam amevaa vizuri ya vile nilivyovaa mimi. Man harrama zinata Allah allati akhraja liibadi wat-tayyibati min ar-rizq qul hiya lilladhina amanu fil hayati ad-dunya khalisatan yawm al-qiyamah. Tashdidi katika dini. Mwisho wake ilikuwa ni nini? Rasul alayhi salatu wassalam anasema yamruquna min al-islam kama yamruqu as-sahmu min ar-ramiyah, watakuja kutoka hawa katika Uislamu mithili ya unavotoka mshale kumtoka mnyama aliyepigwa mshale huo. Kwa maana hatoki wepesi wepesi, yani mshale apigwe nao mnyama alafu umtoke, hawatoki kiwepesi wepesi. Yamshi ala mahl, mshale unapomtoka mnyama yule hauonekani hata na athari ya damu. Na hawa watatoka katika Uislamu, watakosa athari ya Uislamu. Alitamani Mtume lau angelikuwa hai wakati wa kudhihiri kwao, akasema lau adraktuhum la aqtulannahum qatla ad, lau ningeliwadiriki wakati wa kutoka kwao ningelipambana nao nikawasambaratisha kama walivyosambaratishwa watu wa Nabii Hud. Allah anasema fahal tara lahum min baqiya, kuna ambaye umemuona amebakia katika wao, kuna masalia yao. Manake Rasuli alayhi salatu wassalam asingelimwacha mmoja wao. Inna hadha ad-din matin fa'awghilu fihi birifqin fa innal munbatha la ardan qata'a wala dhahran abqa. Hakika hii dini ni dini iko makini, ingieni kwa taratibu, kwani hakika mwenye haraka, fa innal munbatha la ardan qata'a wala dhahran abqa. La ardan qata'a, hatopata kipande cha ardhi ambacho kitakatika ili awahi kufika aendako. Unatoka hapa mpendaye, unataka kwenda wapi? Nataka kwenda Makunduchi, pana umbali. Kwa hiyo bora kikatike kipande cha ardhi fulani alafu kivutike kipande cha Makunduchi. Mtume anasema hakitokatika kwake kipande cha ardhi afike aendako haraka, wala dhahran abqa, wala hatobakisha mnyama aliyempanda, kwa kuwa ili afike haraka atamchapa sana mpaka atamuua. Hatofika mnyama, hatomfikisha wala hakitokatika kipande cha ardhi. Huwa jitabakum, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye amewakhitari nyinyi wafuasi wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kadhalika Katika fadhila za Allah juu ya umma huu ni kwamba umma huu wa mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, ma'a kaunihim aqalla amala, pamoja na kuwa matendo yao ni machache mno ukilingamanisha na matendo ya wafuasi wa mitume na manabii waliowatangulia. Matendo ya umma huu ni machache mno, lakini bado umma huu aktharuhum ajra, wamewekewa malipo makubwa kabisa kuliko wale wenye amali nyingi. Na ndio maana imekuja hadith aliyopokea Imam al-Bukhari kutoka kwa Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu ta'ala anhu, anapiga mfano mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, anasema mathalu almuslimina walyahudi wan-nasara kamathali rajulin istajara qauma ya'malunahu 'amalan yawman ila al-layli ala ajrin ma'lumin. Mfano wa Waislamu na Mayahudi na Manasara ni sawa na mtu ambaye amewapa kibarua watu, amewapa watu fulani ajira wamfanyie yeye kazi kuanzia asubuhi mpaka jioni kwa kiwango maalumu cha malipo, ala ajri maalum. Haya anayasema mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam. Faamilu lahu ila nisfi nahari, wakamfanyia ile kazi, wakakifanya kile kibarua mpaka katikati ya mchana. Faqalu, wakasema kumwambia mwenye kibarua chake, la hajata lana ila ajrik alladhi sharatta lana wama amilna batilun, hatuna haja sisi, hatuna haja sisi na malipo yako uliyotuwekea na kazi ambayo tuliifanya kuanzia asubuhi mpaka wakati wetu huu wa mchana, sisi tumeifutilia mbali, usitulipe wala hatuhitaji kitu. Wao wenyewe wameyasema haya. Faqala lahum, akawaambia katika hali ya kuwaasa, la tafalu, msifanye hivyo jamani, endeleeni na kazi. Akmilu baqiyata amalikum, kamilisheni kazi yenu. Wa khudhu ajrakum kamila, chukueni ujira wenu kamili. Faabau, wakakataa. Wataraku, wakaacha ile kazi wakaondoka zao. Hawa ni Mayahudi. Ulama shurahu alhadith wanasema hawa ni Mayahudi, wamekataa, kafaru, watawallau, wakatoa migongo. Allah subhanahu wa ta'ala akawaacha, staghna Allahu anhum. Anasema wastajara ajiraini ba'dahum, kisha akawapa kazi wawili baada yao, akawaambia wale wawili, akmila baqiyata yaumikuma hadha, kamilisheni siku hii iliyobaki. Yani hii kazi kuna watu walianza wamefikia hapa, nyinyi kamilisheni hii siku. Walakuma alladhi sharattu lahum min alajri, na nitakulipeni Malipo niliyokubaliana na wale ambao nilikubaliana nao waanze asubuhi mpaka usiku. Nyinyi kamilisheni tu hii siku, nitakupeni malipo ya wale. Faamilu, wakafanya. Hata idha kana hinu salati al-asr, mpaka ulipofika wakati wa sala ya alasiri, wakasema wale wawili, ma amilna batil, amali tuliyoifanya bwana sisi wenyewe tumeibatilisha. Walakal ajru alladhi ja'alta lana fihi, na ule ujira ambao ulisema utatupa sisi tumekuachia mwenyewe. Akawaambia akmila baqiyata amalikuma, kamilisheni kazi yenu. Ma baqiya minan nahari shay'un yasir, wakati wa mchana uliobakia ni wakati mdogo kabisa, msishindwe jamani, malizeni. Faabaya, wakakataa. Hawa walikuwa ni manasara. Wastajara qauman an ya'malu lahu baqiyata yawmihim, akawaajiri watu wengine kwamba wafanya amal kwa kitambo kidogo kilichobakia. Faamilu baqiyata yawmihim, wakafanya kazi kwa kitambo kidogo kilichobaki kukamilisha siku ile. Hatta ghabat shamsu, mpaka jua likazama. Wastakmalu ajra alfariqain kilayhima, na wakachukua malipo ya wale wawili wote, wakachukua malipo ya wale wawili wote, kwa maana wakachukua malipo ya Mayahudi, wakachukua malipo ya Manasara. Kwa nini wamechukua malipo ya Mayahudi? Kwa sababu hawa waliokuja wa mwisho wamemkubali Musa. Wamechukua malipo ya Manasara, hawa waliokuja mwisho wamemkubali Isa. Wamechukua malipo ya wao wenyewe kumfuata mtume wa Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Fadhalika mathaluhum wa mathalu ma qabilu min hadha an-nur, huu ndio mfano wao Waislamu wa umma wa Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama. Kwa hiyo hadithi hii inaonyesha fadhila za Allah kwa umma huu, na kwamba umma huu umewekewa malipo lukuki kwa amali chache kabisa ambazo wanazozifanya watu wa umma huu wa Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na hili wala sigeni kwamba amali ndogo lakini manufaa yake ni makubwa. Ulama wanasema wa kam min amalin qalilin ajda ma la yujdihi al-amalu al-kathir, ni amali ngapi chache zimetoa manufaa makubwa, manufaa ambayo hayapatikani katika amali kubwa. Wakatoa mfano wakasema, uangalieni usiku wa Lailatul Qadri, al-amalu fiha afdal min ibadati 1000 shahr, amal ya kiibada utakayoifanya katika usiku huo ni bora zaidi ya ibada ambazo atazifanya mtu miezi 1000 isiyokuwa na usiku huo. Bali watazame masahaba wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, walitoa vyao katika zile nyakati walizokuwa na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Law anfaqa ghayruhum min adh-dhahabi mithla Uhud ma balagha mudda ahadihim wala nasifahu min tamrin. Angalia masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam walivyovitoa. Lau kama watatoa wasiokuwa masahaba dhahabu mfano wa mlima wa Uhudi, huyo aliyetoa dhahabu mfano wa mlima wa Uhudi hatofikia malipo ya kibaba cha mmoja wa sahaba aliyetoa tende. Yani sahaba atoe tende kibaba au nusu kibaba. Kibaba Mikono miwili ya mtu mutawassit aijaze hapa unga, aijaze kadha, kibaba wala nusu kibaba. Sahaba atoe nusu kibaba, wewe toa mlima wa Kilimanjaro dhahabu, huwezi kuwapata wale. Bali huyu hapa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliyetumwa na Allah subhanahu wa ta'ala akiwa na umri wa miaka 40, miaka 40 alayhi salatu wassalam. Allah subhanahu wa ta'ala akamchukua mtume wake alayhi salatu wassalam akiwa ni mtu wa miaka 63, lakini kwenye muda wake huu wa miaka 23 amedhihiri, akawapiku, akawashinda kwa elimu zenye manfaa na amali zilizokuwa njema ndugu zake katika mitume na manabii waliopita kabla yake, akiwemo Nuh alayhi salatu wassalam, ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema walaqad arsalna nuhan ila qaumihi falabitha fihim alf sanatin illa 50 ama. Miaka hiyo 950 ya Nuh na miaka 23 ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, baina ya wawili hawa, baina al-mashriq wal-maghrib, salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala sa'iri al-anbiya. Kwa hiyo umma huu wa Muhammad alayhi salatu wassalam umepata sharaf, umepata cheo, umepata hadhi za kuongezewa thawabu zake kwa baraka za ubwana wa mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam na sharaf ya mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema kwenye Qur'an katika suratul Hadid aya 28 aya 29, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa aminu birasulihi. Kuna nini tukifanya hivyo? Yu'tikum kiflaini min rahmatihi wa yaj'al lakum nura tamshuna bihi wallahu ghafurur rahim. Enyi wale ambao mmeamini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mmeamini, ittaqullaha, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana yote huingia kwenye kumcha Allah dini kwa ukamilifu wake, dhahiri yake na batini yake, misingi yake na matawi yake. Waaminu birasulihi, na muaminini mtume wake. Sisi tumemwamini Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Tukifanya hivyo tunapata nini? Allah anasema yu'tikum kiflaini min rahmatihi, atakupeni malipo yake mara mbili. Atakupeni kwa kumwamini yeye, atakupeni kwa kuwaamini waliotangulia. Nyinyi mmemwamini Isa, nyinyi mmemwamini Musa, kinyume na walivyofanya ahlul kitab. Mayahudi hawamkubali Muhammad alayhi salatu wassalam, Mayahudi hawamkubali Isa, wanasema Isa ni mtoto wa zinaa, mwana wa haramu. Na Manasara hawamkubali Musa wala hawamkubali Muhammad alayhi salatu wassalam. Waislamu wanamkubali Musa, wanamkubali Isa, na wamemkubali mtume wao Muhammad alayhi salatu wassalam. Takupeni ujira wenu mara mbili, yutikum kiflaini min rahmatihi wa yaj'al lakum nuran tamshuna bih. Na sio hilo tu, bali subhanahu wa ta'ala atakupeni nuru, kwa maana atakupeni elimu, atakupeni huda tamshuna bih, ambayo mtakuwa mnatembea nayo kwenye giza totoro la ujinga. Wayaghfir lakum, na atakupeni msamaha, wallahu ghafurur rahim. Ujira huu tunaupata maradufu kwa kumwamini Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam.
Lialla ya'lama ahlul kitab alla yaqdiruna ala shay'in min fadlillah wa anna al-fadla biyadillah yu'tihi man yasha wallahu dhul fadli al-'azim. Tumekuambieni haya enyi umma wa Muhammadi ili waelewe ahlul kitab alla yaqdiruna ala shay'in min fadlillah, kwamba wao hawana uwezo wa chochote kumiliki fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo haliko kwao mpaka wagawe watu waseme la yadkhul aljannata illa man kana hudan au nasara, haingii peponi ila Yahudi. Haya wameyasema Mayahudi, na wakasema Manasara, haingii peponi ila Mnasara. Haya wameyasema Manasara, la yadkhul aljannata illa man kana hudan au nasara tilka amaniyuhum qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Kwa ili waelewe kwamba hawana umiliki wa chochote kumiliki katika fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna alfadla biyadillah, na kwamba fadhila za yote ziko mikononi mwa Allah. Yeye ndiye aliyekupeni fadhila hizi umma wa Muhammad, yutihi man yasha, humpa amtakaye, wallahu dhul fadli alazim. Allah akaufadhilisha umma wa Muhammad alayhi salatu wassalam. Na miongoni mwa ikramu ya Allah kuukirimu umma wa mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam ni kwamba wao pamoja kwamba ndio wa mwisho kuletwa kwa zama na nyakati, lakini wao ndio wa mwanzo siku ya Kiyama, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyopokea Imam Muslim rahimahullah kutoka kwa Abu Huraira, nahnu al-akhiruna al-awwaluna yawm al-qiyamah, sisi ni wa mwisho kuletwa, lakini sisi ni wa mwanzo siku ya Kiyama. Wa nahnu awwalu man yadkhulu al-jannata, na sisi ndio wa mwanzo ambao tutaingia peponi. Baida annahum utul kitaba min qablina, licha ya kwamba wao wamepewa vitabu kabla yetu. Wa utinahu min ba'di, na sisi tumepewa min ba'dihim, baada ya kuondoka kwao. Licha ya hili, lakini sisi ndio wa mwanzo siku ya Kiyama na ndio wa mwanzo ambao tutaingia peponi. Na kwenye riwaya ya Muslim kutoka kwa Hudhaifa, al-maqdiyu lahum baina qabla al-khalaiq, sisi ndio wa mwanzo tutakaohukumiwa kabla ya viumbe wengine. Kadhalika miongoni mwa wale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewapa umma huu kwa maalum siku ya Kiyama, kwamba umma huu na nabii wake Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam ndio wa mwanzo watakaovuka kwenye sirati, ndio wa mwanzo watakaovuka kwenye sirati, kama ilivyokuja hadith aliyopokea al-Imam al-Bukhari kutoka katika hadithi ya Abu Huraira, anasema mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, wa yudrabu as-siratu baina dhahrai jahannama faakunu ana wa ummati awwala man yujizuha, na itawekwa sirati ambayo ameizungumza Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, nyembamba kushinda unywele, nyembamba kushinda ukali wa panga. Itawekwa sirati juu ya matni ya jahannamu, juu ya matni ya jahannam, ndiyo njia ya kuelekea peponi, njia ya kuelekea peponi kwamba unavuka moto wa jahannam, kama alivyosema Allah kwenye Qur'an, wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladhina ittaqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Itawekwa jahannam, itawekwa sirati kwenye matni ya jahannam. Anasema Rasuli alayhi salatu wasalam, itawekwa sirat juu ya mgongo wa jahannam. Fa akunu ana wa ummati, nitakuwa mimi na umma wangu, awwala man yujizuha, ndiye wa mwanzo ambaye atavuka hiyo sirat na atamaliza. Manake mpaka wamalizike umma wa Muhammadi ndio watapita kwenye sirati hiyo wengine, na hakuna atakayezungumza siku hiyo isipokuwa manabii peke yao.
Na maneno yao watakaokuwa wakizungumza kwenye sirat wanasema Allahumma sallim sallim, ewe Allah salimisha, ewe Allah salimisha. Ndio maneno ya mitume watakaokuwa wakiongea wakivuka kwenye sirat. Hakuna mwingine anayezungumza. Bali umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, al-ummatu al-muhammadiyya, ndio umma wa mwanzo ambao utaingia peponi, kama alivyosema Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika hadithi aliyotaja al-Imam Muslim rahimahullah, wa nahnu awwalu man yadkhulu al-janna, na sisi ndio wa mwanzo ambao wataingia peponi. Kadhalika aliyowapa Allah umma huu kwa umaalumu na upekee kwamba kundi la mwanzo kabisa litakaloingia peponi pasina hisabu wala adhab, kundi hilo latoka kwa umma wa Muhammad alayhi salatu wassalam, na litaingia peponi kwa mlango wa kuumeni, kama alivyosema Mtume alayhi salatu wassalam atakapokuwa amesujudu chini ya qawaimul arsh, miguu ya arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala, siku ya kiyama, baada ya kufuatwa na watu ahlul mahshar wakimtaka aende kumuomba Allah aje kuwahukumu waja wake, wa peponi waende peponi, wa motoni waingizwe motoni, waliyadhu billah. Mtume atafika mahala hapo, atasujudu, ataambiwa ya Muhammad irfa ra'sak, Muhammad inua kichwa chako, wasal tu'ta, omba utapewa, washfa' tushaffa, omba ruhusa ya kuombea utapewa ruhusa ya uombezi. Anasema Rasul alayhi salatu wassalam, fa arfa'u ra'si, nitanyanyua kichwa changu, fa aqul, nitasema rabbi ummati ummati ummati, ewe Mola wangu umma wangu umma wangu umma wangu, thalatha marat, nitauombea umma wangu mara tatu. Fayuqal, itasemwa kuambiwa Mtume alayhi salatu wassalam, ya Muhammadu, ewe Muhammad, adkhil aljannata min ummatik man la hisaba alayhi min babil ayman, waingize peponi katika umma wako wale ambao hawatakuwa na hisab, waingize kwa mlango wa kulia, min abwabil janna, miongoni mwa milango ya pepo. Wa hum shuraka'u nnasi fima siwa dhalik, na wao watashirikiana na watu wengine kwenye milango mingine, lakini hawa kwa umaalum waingize kupitia mlango wa kuumeni wa pepo. Haya ni baadhi ya yale ambayo yanahusu fadhila za Allah, sio tu kwa mtume bali kwa wafuasi wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Haya akielewa Muislamu anaelewa ukubwa wa kadri na kiwango na manzila na daraja na nafasi ya mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na bila shaka ilmu kama hii ya kuyafahamu haya huamsha himma kwa watu Waislamu wafuasi wa mtume alayhi salatu wassalam kuzidi kumpenda mtume huyu na kumheshimu mtume huyu na kumuiga mtume huyu na kupupia katika kumfuata, ili wapate daraja hizi ambazo zimetajwa na Allah kwenye Qur'an au zimetajwa na mwenyewe mtume alayhi salatu wassalam katika sahihi sunna. Haya ni ukamilifu wa yale ambayo tulianza nayo katika kutaja fadhila za Mtume Muhammad. Hizi ni fadhila za umma wa Muhammad alayhi salatu wassalam. Biidhnillahi alkarim, muhadhara wetu wa kesho tutakuja kuzungumzia haki za mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam ambazo ziko juu yetu. Wabillahi tawfiq, walhamdulillahi rabbil alamin.